Mwanza.
Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanganyika yanayotarajiwa kufanyika Desemba 9 katika uwanja wa Taifa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na waandishi wa habari amesema maadhimisho haya yataambatana gwaride pamoja na maonyesho mbalimbali kutoka katika majeshi ya ulinzi na usalama, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu tuunge mkono jitihada za kupinga rushwa na ufisadi na tuimarishe uchumi wa viwanda kwa maendeleo yetu.
Wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake washiriki pamoja nasi na pamoja na rais wetu mpendwa kuanzia saa 1 asubuhi au saa 12 asubuhi, karibu katika viwanja vya Uhuru. Njoo uweze kumlaki rais wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Njoo uungane na viongozi mahiri waliopigania uhuru na umoja wa taifa hili. Njoo uone fahari ya Tanzania kwa maana ya kupitia tarehe 9 Disemba.
Makonda amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizo ambazo Dr. Magufuli itakuwa mara yake ya kwanza kuhudhuria baada zile zilizopita kuelekeza fedha za sherehe hizo kupanuliwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuanzia Moroko hadi Mwenge.
Miaka 55 kauli mbiu tuliokuwa nayo, tuunge mkono jitihada za kupiga rushwa au kupinga rushwa na ufisadi, huku tukiendelea kuimarisha uchumi wetu kwa kupitia viwanda. Kama unafahamu, kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni viwanda, na viwanda vinabeba uchumi mkubwa. Kwa hiyo tunahangaike, tuendelee kupiga rushwa, kupinga ufisadi na tuhakikishe ya kwamba tunajenga uchumi wetu kwa kupitia viwanda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.